The recent utterances and behavior of Senator Karen Nyamu have crossed the line that demands public condemnation.
Yes.
Her actions, marked by dirty, uncouth, derogatory, inflammatory language, public altercation, and disrespectful conduct, are not only unbecoming of the public servants, but also deeply damaging to the integrity of the office that she holds. As a representative of the people, Senator Karen Nyamu has a responsibility to uphold standards of decorum and respect.
Yes.
Her words and action reflect poorly on the Senate and undermine the trust that citizens place in their elected officials. We cannot tolerate such behavior that degrades public discourse and erodes the dignity of our institutions.
Yes.
Therefore, we call upon Karen Nyamu, the senator, to issue a public apology.
Apology.
Undertaken sensitivity training or resign from her position.
Yes.
We stand firmly against any behavior that falls short of these fundamental principles.
Yes.
Because mediocrity has no place in our future.
Yes.
Thank you. We condemn every mistake that Karen Nyamu has done.
Yes.
Karen Nyamu ametudharau kama wamama.
Yes.
Anatuonyesha hadi kidole cha katikati. Anavaa vibaya without respect. She's our senator. We expected him to follow the rules of other. She is. We expected her to follow the rules of other senators, to follow the constitution, but she's very rude. Karen Nyamu, you are very, very rude.
Yes.
And we never elected you.
You are nominated.
You were just nominated.
Yes.
And we are not going as women. We are not going to sit down and look at you. You are such a nonsense. You are such nothing there. You juzi ulisema 30%, skiza Karen Nyamu, ulisema hata ukipata kura 30% utaingia kwa position.
Umwambie tutamatch. Yes. Yes.
Ulisema hautaki kura zetu.
Yes.
Ulisema unakuja kusimama women rep.
Yes.
We are coming for you.
Tutakupata. Yes.
Tutakufinya. Heshimu wa mama.
Finya. Kitu ambacho tunasema kama wamama, huu Karen Nyamu ametuchosha, ametuaibisha kama wamama. Hiyo tabia yenye anafanya, kwanza hiyo kufuata rais na kuongea bila hata kuelewa ni nini anasema, tunasema hatutakubali hapa Embakasi East, na tumekataa, na tunaomba rais wetu mpendwa His Excellency William Samoei Ruto. Hapa Embakasi East kuna viongozi wa mama, na hiyo kiti ya Karen Nyamu tunasema aondolewe, aondolewe. Sisi tutajaza hiyo nafasi. Tuko na capability na tuko na uongozi na tuko na uwezo wa kupeleka wamama the next step. Sasa tunasema His Excellency, huu Karen Nyamu, hiyo mambo ya kutembea na yeye tumekataa. Tumekataa na tumekataa. Wacha afunzwe adabu, alikuwa nominated, akuwe humbled. Hii mambo yake na Dubai na nini, sisi wamama ni watu tumeheshimika kwa jamii, hatutakubali tabia kama hiyo. Na watoto wetu wanatuona na tunasema akome na arudi nyuma, naombe msamaha ama hiyo kiti anyang'anywe.
Kabisa.
Hii matusi, mambo mengine hata huwezi fanya mbele ya watoto, unaonyesha tabia zingine hata siwezi sema.
Kuonyesha kidole ya katikati.
Hiyo ni tabia mbaya sana na tufurahii kama wamama. Wewe hakuna hata kitu umeifanyia wamama, hata huko Embakasi East hatujai kukuona, hakuna kitu, hatukujui, haujai tutembelea. Hii matusi tumekataa na tumekataa na tumekataa. Tunaomba apatiwe disciplinary action immediately. Anakosea wamama heshima Nairobi, wasichana wadogo, warembo, Gen Z wote. Kama hiyo ndio uongozi wa Senator Karen Nyamu, tumekataa na tutaunga mkono. Tumekataa.
Karen Nyamu ametuaibisha kama mama Nairobi mzima, hata sio Embakasi East peke yake. Kwa sababu tulichagua president kwa kumpenda. Na akaenda kutuchagulia mama mwingine hapa Hana tabia ya utoto, na tuko na watoto. Anatuonyesha tabia zingine, watoto wanaona hiyo tabia. Mimi niko na kijana wa 23 years, yeye ako na watoto. Wakati anatuonyesha vidole, tunataka atuonyeshe hapo nini watu wanawekago vidole, akuje tumsaidie tumweke hata sisi.
Kabisa.
Tena kitu ya pili
Akuje.
aliongea juzi akasema kiti sio lazima uchaguliwe, bora upate kiti. Hizo viti ya bure, hata sisi Ruto president wetu tulimchagua, tunataka hiyo viti. Na president wetu tumempatia 1 week.
Tunataka hizo viti.
Friday ikifika awe ametoa huyo mwanamke.
Yes.
Hata sisi tuna wamama hapa Nairobi wako na uzima, na asipomtoa Friday tuko kwake kwa ofisi tukiandamana na yule mama tutachagua Nairobi.
Yes. Yes.
Tuende uweka hapo.